Mkuu wa Mkoa wa Mtwara Kanali Ahmed Abbas Ahmed amepongeza benki ya CRDB kwa kuongeza wigo wa huduma kwa wananchi mkoani humo. Kanali Ahmed ametoa pongezi hizo siku ya Agosti 3 mwaka huu katika semina muhimu ya kujengea uwezo wa namna ya kunufaika na mitaji wezeshi inayotolewa na taasisi ya CRDB Bank Foundation kwa wanawake na vijana. Hafla hiyo imefanyika katika ukumbi wa chuo cha ualimu TTC mkoani Mtwara. Mimi naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV.
Lakini ili sekta ya fedha iweze kutoa mchango unaokusudiwa, inapaswa iwe imara na iwe na uwezo mkubwa wa kuwafikia wateja wengi mjini na vijijini. Nyinyi ni sehemu tu ya watu ambao benki hii imelenga kuwafikia. Nimeelezwa wakati napewa briefing kwamba benki itafanya tukio kama hili kwenye wilaya zetu zote. Na kwa kuwa benki ndiyo chombo kikuu cha kutolea huduma za kifedha kwa wananchi, benki zinatakiwa zizingatie mahitaji ya wananchi na ziwahamasishe wananchi kutambua umuhimu wa kuzitumia huduma za benki kwa maendeleo binafsi na ya taifa letu kwa ujumla wake. Kipekee kabisa niipongeze sana benki hii ya CRDB kwa kuwa mstari wa mbele katika kufanikisha hili. Ni dhahiri kuwa mmekuwa mkiishi kauli mbiu yenu ya ulipo tupo kwa vitendo, kupitia mikakati madhubuti wa kusogeza na kuongeza wigo wa huduma kwa wananchi, na leo hii mnadhihirisha hilo hapa kwetu Mtwara. Hongereni sana. Kwanza, ukitumia huduma za kibenki kwa maana ya kuweka, unakuwa na uhakika wa usalama wa fedha zako. Hii ni fursa nzuri sana kwetu, kwani kuweka akiba benki kunasaidia usalama wa fedha za wateja. Lakini pia natambua baadhi yetu tumekuwa tukihifadhi fedha majumbani, hivyo kujiweka katika hatari ya kuzipoteza kunapotokea uvamizi wa majambazi au wizi, jambo ambalo huhatarisha maisha pia. Lakini uharibifu wa fedha kutokana na kuzihifadhi sehemu zisizo salama, ikiwamo kuzichimbia chini au kuungua ikitokea janga la moto. Hivyo nasisitiza tuwe na utamaduni wa kuweka fedha zetu benki hata kama ni kwa kiwango kidogo. Lakini faida ya pili ni urahisi wa upatikanaji wa mikopo kwa ajili ya biashara na malengo binafsi. Hii nayo ni faida nyingine, na kupitia tukio hili la leo, kama tulivyoambiwa, vikundi vitakavyojisajili vinaweza kukopeshwa, na kwa maana hiyo inaongeza fursa za kimaendeleo kwa wananchi wetu.
Kwa upande wake, meneja wa CRDB kanda ya Kusini Bwana Denis Muleka amesema benki hiyo ilizindua programu ya Imbeju na kueleza nini lengo la uzinduzi wa programu hiyo.
Ni furaha kuona tumekutana hapa kwa ajili ya semina hii muhimu ya kujengea uwezo wa namna ya kunufaika na mitaji wezeshi inayotolewa na taasisi ya CRDB Bank Foundation kwa wanawake na vijana. Mwaka 2022 tarehe 12, benki ya CRDB kupitia CRDB Bank Foundation ilizindua programu ya Imbeju kwa lengo la kuimarisha uwezeshaji wa ujasiriamali wadogo ili kuwajumuisha kiuchumi, ikitoa kipaumbele kwa vijana na wanawake. Kwa vijana tunaangalia teknolojia na tehama kwa ujumla, lakini kwa wanawake tunaangalia uwezeshwaji wa mitaji kwenye shughuli zenu. Mabibi na mabwana, tunapozungumzia kuwawezesha wanawake hatumaanishi tu kuwapa fursa za kifedha, bali kuboresha maisha yao na kuchochea ustawi wa jamii, kwani wao ndio wanaohudumia jamii na mambo mengi hasa ya kila siku.
Naye mstahiki meya wa manispaa ya Mtwara Mikindani Mheshimiwa Shadida Ndile amesema semina hiyo itawasaidia wanawake kuimarisha mitaji yao na kuchangamkia fursa mbalimbali.
Akina mama oye! CRDB moto moto! Mtwara oye!
CRDB kwa kutujali. Tumekuja hapa tunajua tutatoka na kitu. Sisi ni wajasiriamali ambao tunahitaji elimu ya kila siku ili tuweze kufanya shughuli zetu vizuri na hatimaye tuweze kufanikiwa kwa maisha yetu, lakini tuongeze pato la manispaa yetu, mkoa wetu na Tanzania kwa ujumla, kwa sababu serikali imetuheshimisha. Kuna Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwanamke, na sisi wajasiriamali tunamuunga mkono kwa kufanya kazi na hatimaye tuweze kuchangia pato la taifa ili tusimwangushe mama. Uongo uongo? Uongo uongo?
Kwa hakika ukumbi huo ulijazwa na wanawake ambao walikuwa na nyuso za furaha, bashasha na matumaini, huku wakiamini kuwa mafunzo hayo yataenda kufungua matumaini mapya ya kibiashara kupitia programu ya IMBEJU. Kutoka hapa kwenye ukumbi wa chuo cha ualimu TTC mkoani Mtwara, mimi sina la ziada. Naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Asante na kwaheri.